Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Miezi miwili tangu naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angelina Mabula kumpoteza baba yake mzazi Sylivesta Lubala mwenye umri wa miaka 94 Aprili 10 mwaka huu. Mbunge huyo pia amefiwa na mmewe Julius Mabula mwenye umri wa miaka 68 aliyekuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, ini, kutapika damu na shinikizo la damu. Akizungumza nyumbani kwake mtaa wa vijana kata ya Kirumba wilayani Ilemela, Mabula amesema mmewe alianza kusumbuliwa na ugonjwa huo mwishoni mwa mwezi Mei, ambapo alilazwa katika hospitali ya Hindu kwa wiki 2 na baadaye alihamishiwa katika hospitali ya Bugando ambapo alilazwa kwa siku 5 ndipo mauti alipomkuta. Baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki waliofika kwenye msiba huo wameelezea namna walivyoguswa.
Vile vile ni pengo kubwa kwa familia. Baba tunavyoelewa siku zote ndio kichwa cha familia. Hivyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amtie nguvu. Tuko pamoja naye katika majonzi haya makubwa.
Kwa kweli msiba wa mume wa Angelina kwa upande mmoja au mwingine umenigusa sana, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye nimemfahamu miaka mingi kabla hajamuoa Angelina. Bado nimeendelea kuishi nao kama ndugu kwa kushirikiana, na bado pia ni mtumishi katika ofisi ya naibu waziri ya mbunge, yani kanda ya Kirumba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilizoea kumuona kila siku kutokana na ukaribu wa ofisi yangu ilipo. Ofisi yangu iko uwanja wa CCM hii 14. Kwa hiyo nyumbani kila siku nilikuwa na ripoti na naonana naye. Yaani nimeguswa na nimeumia sana.
Marehemu Mzee Mabula alikuwa karibu sana na wananchi na jamii. Kwa kweli tulikuwa na msiba umetuletea kwa kweli shida sana, yani tunajisikia vibaya sana, ingawa ni kadara ya Allah, lakini hatuna jinsi ya kusema kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu. Marehemu alikuwa karibu na jamii, alikuwa anashiriki msiba mbalimbali katika wilaya nzima, hata nje ya mkoa. Tulikuwa naye karibu pamoja na Mheshimiwa Mama Angelina Mabula. Kwa kweli ametuachia pengo kubwa sana, na vile vile tunamwombea Mheshimiwa Mama Mabula subira, kwa sababu mwezi wa 4 tu amempoteza mzee wake, Mzee Sylvester Mabula, Mzee Sylvester Lubala ambaye tumemzika kule Sumve, na sasa hivi amepata mtihani mwingine wa kufiwa na mume wake.
Katika msiba huu umetugusa hasa mimi ambaye ni rafiki wa familia wa mama na baba. Nakumbuka marehemu wakati anateseka na magonjwa yake aliomba tupendane, tusaidiane. Na akasema, Madodoma, uliniomba kibali cha mke wangu kuwa mbunge. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuzungumza mambo ya uongozi na hatimaye akatukubalia kuwa mke wake aombe nafasi hiyo ya ubunge. Na mimi namshukuru sana, na hata huko alipoelekea kwa Mwenyezi Mungu alisema tuendelee na upendo huu na kuwa ndani ya familia pamoja na kusaidiana, na hasa kipindi hiki kilivyo kigumu kwa Mheshimiwa mbunge Angelina Mabula. Kama mnavyokumbuka kipindi kilichopita amekuwa na baba yake, sasa alikuwa bado yuko kwenye majonzi, tena imetokea hii ya kutokea. Lakini yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ndio muumba wetu.
Hata hivyo, marehemu ameacha mke mmoja, watoto 4 na wajukuu 2. Atazikwa katika makaburi ya Kirumba wilayani humo siku ya Jumamosi ya Juni 16 mwaka huu.